Naam, bwana Gigi harudi nyuma bado, kwa mara nyingine tena amekuja kuweka ujumbe mrefu kabisa, na this time around ni ujumbe wa kumchamba Mange Kimambi. Nadhani unakumbuka ujumbe uliopita ni wa Kiingereza tulikusomea na tukautafsiri. Sasa this time around ni kwamba Gigi bwana amerudi tena kwa mara nyingine akiwa amedondosha tena dongo lingine kwenda kwa Mange Kimambi. Kama unavyoelewa kwamba Gigi bwana hamkubali Mange Kimambi, hususan ukizingatia kwamba Mange alishawahi kuvujishaga video za Gigi Money za utupu akiwa faragha bwana na mambo mengine mengi. Sasa this time around ni kwamba Gigi ameandika tena, ameandika kwamba bwana, sio kila sauti kubwa ni sauti ya kupigania watu, wengine ni wanyama chini ya kivuli cha haki. Mange, wewe ni mtu hatari sana unayetumia udhaifu wa Watanzania kwa ajili ya kumanipulate watu. Umejificha kwenye kivuli cha kupigania haki, eti kutetea wanyonge na kujifanya kwamba wewe ni sauti ya wasio na sauti, lakini wenye akili wote wanajua kabisa kwamba nyuma ya maigizo yako kuna ajenda yenye akili kwa faida yako wewe mwenyewe Mange. Kwa nyinyi wote mnaoamini kwamba anawapigania, jiulizeni kitu kimoja. Ni mtu gani mwema au mwanaharakati gani anayedhalilisha watu, anaojidai kwamba anawasimamia na mpaka kuposti wakiwa wanapigania uhai wao hospitalini, ama picha za watu za utupu? Ni sauti gani inayonyamazisha wengine kwa kuharibu heshima zao, kuharibu future zao bila kujali itawaathiri vipi, ili tu apate hela? Huyu mtu ndio mnamuita kwamba ana huruma na Watanzania huyu? This is not power for the people, this is control over people. Umeona bwana? So huo ndo ujumbe wa Gigi Money kwenda kwa Mange Kimambi. Lakini hakuishia hapo. Baada ya kuposti hiyo screenshot hapa chini, pia katika caption Gigi akaandika kwamba huyu anayegeuza maumivu na aibu za watu kuwa content ndio mumuite kwamba ni mwanaharakati kweli? Kweli ameweza kuwapumbaza. Kama kweli anapenda haki, mbona app yake anaonea wanyonge? Matajiri anawaacha? Anatuweka wakina sisi ambao hatuna uwezo. Matajiri anawa blackmail, wakishampa hela anawatoa. Aliwahi kumwekaga mkuu mmoja hivi wa benki kisha akamtoa baada ya muda. Akaendelea kusema kwamba kilichotokea hatujui. Aliwekaga pia video ya kiongozi, baada ya muda pia akaitoa. Ila wakina sisi Gigi cha kumpa hatuna. Ameanika utupu wangu bila kujali nina mtoto wala kesho yangu. Hadi mama mzazi wa star mtu mzima amemuweka pia vile vile na kumdhalilisha faragha yake kwa kuwa tu hana cha kumpa wala hajajali. Zamani alikuwaga na mahusiano naye mazuri tu, hata kumkabidhi mtoto wake. Kaka yetu profesa alikuwa mgonjwa, anapigania uhai wake. In the name of content hakumhurumia yeye wala familia yake. Akamposti akiwa wodini na mipira na kusema kwamba hana muda mrefu wa kuishi, kama vile yeye ni Mungu. Huyu ana utu huyu? Mbona na yeye pia ni mnafiki tu. Hata hiyo serikali nina mashaka kuna sehemu hawakukubali ushetani wake wa apu, na ndio maana akawageuka. Mbona mwenzao alikuwa anaposti mpaka pale alipofungiwa apu yake Bongo, ndio akaanza kuona kwamba mabaya, akaanza kuona mabaya ya serikali. Mange wewe ni shetani, ila wachache wenye macho ya rohoni ndio wanaokuona. Mungu kakupa nguvu kubwa sana ya ushawishi unaitumia kuvunja watu. Mwisho wako sio mzuri. Mimi sikusapoti sababu najua yote unatengeneza kwa faida yako. Huna uchungu na nchi. Fungueni macho wabongo. Huyu Anatumia huyu anajificha nyuma ya kupigania Watanzania, anafanya kazi kubwa ya giza, sio kwa ajili ya kubadilisha dunia ila kutawala. Cause kaona kabisa kwamba wabongo wengi sana ni wajinga, nyinyi ndio mnampa hizo hela, lazima atatengeneza kitu cha kujifanya mkombozi wenu ili mumwamini. Huyu akipuuzwa atapanda watu, huyu akipuuzwa atapanda watu kichwani. Usisubiri mpaka jina lako, picha yako au mzazi wako adhalilishwe. Amkeni. Mimi hata nikibaki mwenyewe nitasimama kusema ukweli. Mange anabuli na ni mnyama ni mnyama anayetugawa ili aweze kuendesha kwa maslahi yake, sio ya nchi. Hicho ndo kitu ambacho Gigi amekiposti tena leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na issue ya Mange. So tumefuatilia pia kwa upande wa Mange mwenyewe. Tulifuatilia pia kwa upande wa Mange, tumeona kwamba Mange hajaipa attention sana hii issue ambayo Gigi anayoizungumzia. Umeona eh? Kwa sababu tumepita katika page yake, tumeona kwamba Mange hajazungumzia chochote kuhusiana na posti za Gigi especially, yani specifically, ameendelea kuposti mambo mengine. So watu hapa wamekuja kuweka maoni yao, comment ni nyingi sana kuhusiana na kile ambacho Gigi Money amekizungumza. Umeona eh? Kuna wengine hapa wameshangaa sana kuona kwamba Gigi ameamua kumvalia njuga Mange Kimambi. Kuna baadhi ya watu hapa wamekuja wamemtukana Gigi Money, kuna watu hapa pia wamekuja kumsupport Gigi Money alichokizungumza, wameona kwamba kina mantiki kwa namna moja au nyingine. Kuna watu hapa wamekuja kucomment, kuna comment hapa za kila aina. Umeona eh? Kuna mtu hapa ameandika kwamba no Gigi, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kuna mtu hapa, comment nyingi sana kiukweli, nyingine ni zinahusiana na mambo ya kisiasa. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie kwa hiki ambacho amekizungumza Gigi Money kuhusiana na Mange Kimambi, wewe ukiwa kama mdau una maoni gani? Tuwekee maoni yako tafadhali hapo chini katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile ukisha comment basi kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe, kwa sababu ukisubscribe bwana unakuwa wa kwanza kabisa kupata updates zote on time, kwa sababu mara nyingi sana utakuta updates, baadhi ya updates zinakupita sababu tu ni kwamba huja subscribe, lakini ukisubscribe bwana unakuwa unapata notification on time kila pale ambapo tunapopandisha habari mpya kuhusiana na entertainment industry na baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yanatokea hapa Tanzania ndani, Afrika na nje ya Tanzania au nje ya Afrika kwa ujumla. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.